Power is too much. Oh Lord, you are.
Tunahitaji Roho Mtakatifu kwa sababu kwa Roho Mtakatifu pekee tunaweza kuelewa neno la Mungu, tunaweza kuijua kweli ya Mungu na tunaweza kukaa kwenye hiyo kweli, kwa sababu Roho Mtakatifu atatusaidia na kutuwezesha kukaa katika hiyo kweli. Ni mapenzi ya Yesu wewe ukiishi uishi na nguvu za Mungu. Ndio maana anataka kila mtu ajazwe na Roho Mtakatifu. Yaani sio jambo zuri, yani kuonekana Mkristo uko empty, yaani huna nguvu, huna chochote, halafu unaishi katikati ya majitu machawi, unafanya biashara katikati ya washirikina, halafu wewe huna nguvu na unataka kushinda. Huwezi kushinda. Unanielewa? Unahitaji nguvu. You need power. Halo, unahitaji nini? Nguvu. Na hizo nguvu ni nguvu za Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kuwa na nguvu. Kadri unavyoingia ndani zaidi katika Roho, ndivyo kadri unavyokuwa na nguvu nyingi. Usipoingia ndani zaidi katika Roho, huwezi kuwa na nguvu. Kanisa lililo hai ni lile ambalo watu wake wamejaa Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Alafu baada ya kuajilia ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu. Maanake hakuna kuhubiri injili kama huna Roho. Hakuna kuombea watu kama huna Roho. Yaani kila mtu ndani ya kanisa anayefanya jambo lolote la Mungu anatakiwa awe amejaa Roho Mtakatifu. Anagusa vitu vitakatifu, anatakiwa awe amejaa Roho Mtakatifu. Kwa njia ya Roho Mtakatifu unaweza kuwa shahidi mwaminifu wa Yesu Kristo. Ina maana pasipo Roho Mtakatifu, haijalishi unapenda kiasi gani kumtumikia Mungu, hauwezi kuwa shahidi wake mwaminifu. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza kuwa shahidi wa Kristo mwaminifu. Sisi tunakuwa mashahidi wa Kristo Yesu, tukiwa mashahidi wa ukamilifu wa kazi ya msalaba, kile ambacho Yesu alifanya pale msalabani, sisi ndio mashahidi kwamba alikufa akafufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea, na sisi ni matokeo ya kifo na kufufuka kwake tumeokolewa. Sisi ndio mashahidi wake, sisi ni mashahidi wa kazi zake. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuonyeshe kazi zake sisi kama mashahidi, tuonyeshe uwezo wake sisi kama mashahidi, nguvu zake zionekane hapa. Mashahidi wake lazima wawe na nguvu zake. Hakuna muujiza wala hakuna injili iliyo hai pasipo Roho Mtakatifu. Kwa tukitaka muujiza, ujue tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tukitaka injili iliyo hai, ujue tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukajitenga na Roho Mtakatifu alafu ukaona uhai wa Mungu kwenye eneo lako. Kama hakuna Roho Mtakatifu, basi kutakuwa na roho chafu. Lazima kuwe na replacement. Kama Roho Mtakatifu hayupo, ujue kuna roho nyingine lazima iwepo. Kwa nini? Kwa sababu lazima kuwe na roho. Kwa kwenye kanisa ambalo hakuna Roho Mtakatifu, kama hayupo Roho Mtakatifu, ujue kuna roho nyingine inatawala juu ya hilo kanisa. Kama hakuna Roho Mtakatifu ndani ya mtu, ujue ndani ya huyo mtu kuna roho nyingine inayotawala ndani yake. Na kama kuna roho nyingine inayotawala ndani ya huyu mtu, huwa unajua kuna nguvu kwa huyu mtu nyingine inaoperate juu yake. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Nyumba hii imejaa Roho Mtakatifu. Amen. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Unapoona nguvu za Mungu mahali hapa kwa namna yoyote ile, ni utendaji wa Roho Mtakatifu. Unapoona watu wanafunguliwa, ni utendaji wa Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe akasema, kama mimi nikitoa pepo kwa kidole cha Roho Mtakatifu mkaniita Beelzebuli. Kwa Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anatoa pepo kwa kidole cha nani? Maanake Yesu Kristo alitenda kazi chini ya nguvu za Roho Mtakatifu. Sio mwepesi kutukana watumishi wa Mungu. Oh, yule ana mapepo. Unajueje? Umetumia macho gani kuona? We need power. Tunahitaji nguvu, sio story. Nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Rapa sata paya.
Your power is too much.